Ploti maguta maguta, unaziona? Huku nikiwa Mkikuyu naona tu kuuza ploti huku. Hey guys, how are you? It's your girl Monique Unique. Welcome back to my YouTube channel. For those who are new here, I'm a Kenyan YouTuber based huku USA, state inaitwa
Kansas.
Kansas. Yeah. And if it's your first time coming across this channel, kindly subscribe down below, like, and as always, let me know what you think about this video. So mjeni tukaribishe our Zidadi, my man, my hero, huh?
Video. Ah.
The man of the house, the love of my life, the what?
Ah. Ah. Mm.
The only beans in my githeri, the only fish in my
Ah, ah. Ah, ah, ukweli hapo unaharibu.
Siharibu, si ni ukweli? Eh? My bestie, eh?
Besti besti chubui.
My bestie, bestie chubui yetu ina work, you see? Eh? Gani ingine? Tutatafuta zingine. Welcome to this platform.
Hi guys, yeni West wananiita David. Kenya wananijua kama Daudi, Maspanyo wananiita. Na ukiingia USA Gichuki.
David Gichuki. Yo. And then tuko na wengine wako back seats.
Backbencher ndani ya S class.
Tuko na mmoja hapa anajiita KK.
Hapo backbencher ndani ya S class.
Say hi guys. Okay, sema hi guys. KK Gichuki wa Kenya. Ako wapi baby sister?
Baby teacher right here.
Right there. Amelala? Oh, okay.
Shikilia hapa.
So guys, as you can see, tuko kwa njia huku Baba Kaden anatupeleka na Rieng. Unaona huku milima milima, nawaambianga Kansas ni state ya milima na njia yao ni straight. So guys, leo tumeamua ni sisi na nyinyi. Yeah, tumeamua at least leo tuhepe hizi side za Fort Riley, twende Kansas City.
Watu watoke kambi bwana.
Yeah, watu watoke kambi.
Wamekaa kambi sana.
Tumekaa man. By the way, hatujawahi enda anywhere, but hatukuwa tunaenda juu ya mtu huyu. Alikuwa mdogo na akiingia kwa gari analialia. At least saa hii ameanza kukua mzuri, si ndio?
Yeah, at least amekuwa good girl.
Tunaweza enda ka road trip hivyo, tusimame kama mara moja mbili hivyo. You get? Yeah, so utatuambia kwenye tunaenda? Hata kama una drive.
Naenda Kansas City.
Yeah. So tunaenda Kansas, leo tunaenda kutafuta mbuzi.
Oh, unajua watu wanashindwa mnaenda Kansas na mko Kansas. Okay, tuko Kansas place inaitwa Junction City. Na sasa kuna Kansas City.
Yeah, by the way, na Kansas City kutoka kwetu ni 2 hours drive. So far tume drive, tumeanzia video katikati, tushapitia gas station, tukaweka mafuta, tuko na full tank. Baba Kaden akaeka pressure miguu, aka make sure miguu pressure ziko poa. What else? Tukaongezea hizi pass pesa ndio tusinyoroshwe ticket.
Nyoroshwe.
Nini ingine? Yeah, that's it. Na watu hii sasa wako backbench. So guys, twendeni na nyinyi, hatutakaa na nyinyi sana kwa njia. Mimi nitasema tupatanie huko, si ndio? Because it's a long, long drive.
It's a long drive.
Yeah, tumwambia so far tuko na 1 hour 36 minutes. Tukitoka kwa nyumba ilikuwa inasema 2 hours. But sasa tumeendaenda. Baba Kaden anafinya hii gari. Tunafinya.
Inasema iko ana.
Imagine 36 minutes. Si mbali I think vile tulikuwa tunafikiria. Si ndio? Yaani waonyesha guys mashamba huku. Ukitaka kununua ploti, huko ne ploti maguta maguta.
Mauta mauta.
Unaona? Wako na maploti. Mbebi ama tunaweza nunua ploti hapa hivi tupande mahindi.
Hapo. Mana mahindi, viazi.
But I think na wewe siwezi risk. Tunaweza kupanda mahindi ama viazi.
Kabla tuvune.
Tupisiesiwe tuache kama ziko kwa grao. Ai jeshi, hawezi jua maisha ya jeshi sai. Unaenda kusettle, ukidhania umesettle vizuri, unaambiwa, you know what?
Unaruka.
It's time. Time to move to another
To move.
state. Ama no, ama to another country.
Another state, country, whichever.
But I think our next PCS naweza taka tutoke US.
Twende nje.
Tuende kama place kama Germany, Korea. Si hizo ndio places tu.
Korea nasikia ni kuzuri sana na ni kucheap.
Ni kuzuri. Tujaribu. Ni kucheap. Tujaribu. Tujaribu huko.
Huko nasikia hata watu wadai kutoka.
Oh yeah? Oh wow. Sasa ukiwa huko unaongezea tu miaka. Na weather ya huko inakuanga aje tu?
Sijui weather lakini sio mbaya.
Okay. So guys, hiyo ndio rest area ya kwanza tunaenda kupita, as you can see, there we go. Yeah, na kuna hapo ndio truck stop huwa zinasimama. So my people, nyinyi ngojeni si tuende, tutapatana nyinyi tukifika Kansas, tuwapeleke na mutaratara.
Lakini na
Tuwapeleke na rieng. Hii safari ni ndefu, ni ndefu.
Rada.
Hata ji mtaboeka tu kukaa tu. Kaa tu kwa njia na sisi. Ama ni aje? Si ndio? Na msubscribe na mlike the video. Broti maguta maguta, mnaziona? Huku. Huku nikiwa Mkikuyu naona tu kuuza ploti huku. Just straight. Speed huku tunafinyiwa 80. 80 miles per hour. Na kilometers hizo ni ngapi baba KK?
120,
120, 130. Yeah, 120, 130 hapo.
130.
Ni 130? Tunapelekwa na 130 my people. Kaende kae? Kaende kaende.
Kago kago.
Kago kago. Kago kago. Moto. Unaiona huko? Yeah. Iko na uchafu hata mtu haoni vizuri, ba ndio ile moto pale hivyo. Sio guys mnaiona. But I think ni hao watu wanachoma. Si ati ni moto ati. Kunanuka moshi. Hii imefunikwa hii. Ha, imefunikwa na nini? Na miti. Kwa ndio ile pale huko juu. Ndio ile huko unaiona? Tumeipita. But mnaona moshi tu. Tulikuwa tunaonesha moto but haionekani vizuri. Na hii kamera yangu ni imbo, hata huwezi zoom. Yeah, but bado tunaendelea na safari yetu. So far so good. Tuko 1 hour 3 minutes away. Sipendangi kusema hivyo na haijatoka, tujaenda less of that 1 hour. Inanifanya nisikie ni kama bado tunaenda mbali.
Naona mbali. Hujafika.
Ningesema like tuko like 50 something minutes. Hiyo ningefeel poa, ama 40 something minutes. But vizuri watu hii wamelala. That's the best thing. Casey kameenda, ako gone. KK ako gone. Hata hatutaki kuweka music. For now, twende tu kama tumetulia, walale lale kidogo.
Hapo wamesha.
Yeah. So tupataneni guys tukifika huko, okay? Najua tulikuwa tumesema tupatane but we thought tuwaonyeshe kuna mahali kunachomeka. But mjaona vizuri.
Barabara.
Yeah, but anywho.
Take exit 1B for Wyoming Street.
On the right. Maji. I think haya iko hapa hivi.
In a quarter mile, turn left onto Wyoming Street.
Tunaenda straight.
Natuambia 1 minute.
Hivi alafu hivi.
Welcome to Missouri.
Yeah. Oh, welcome to Missouri.
Welcome to Missouri. I think there's a depot ndio pale.
Turn left onto Wyoming Street.
Ndio hii.
Turn.
Ton ton. Iko.
At the next stop sign, turn
Turn.
Hivi.
right.
Enda straight.
What?
And then kana huku. Turn right kwa ile stop sign.
At the stop sign, turn right onto West 12th Street.
Ndio restaurant ipo.
Then your destination will be on the left.
Eh, si nimekwambia iko hapa.
Oh, tushafika kwa nyama nyama.
Nyama.
Kununua nyama.
Hii ni one way?
Hiyo
Ah, kwa sawa.
Oh.
ni nyama. Nyama.
Tunaona gari hivi na sasa utaingia hapa restaurant ipo.
Nyama.
Wapi?
Nyama.
Si hapa.
Your destination is on the left.
Baba
Sana ingilia hapa?
kukinama. Ni. Uone nyama.
Na, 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 na. Hii ni parking huwa natoka tukae hapo.
Nyama.
Eh?
Hii ni parking.
Ni parking.
Ni parking.
Okay.
Ini.
Yeah.
Paka hapo basi kama ni parking.
There we go. Yeah, hiyo ni parking. Hajasema ya kionje. Yeah. Sasa tuko poa, tumekuja tu sha. Karibu.
Yeah.
Finally we made it. 2 hours clean. Guess what? Mtoto ametulalia the whole trip.
Oh.
Hebu sema Mungu, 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 Mungu ni Mungu aitwe Mungu.
Eh, bwana.
Amka. Bado hajaamka.
Bado.
Sasa tuingieni, tutafute nyama, tuziweke ndani, tuzunguke zunguke huku na nyinyi. Si ndio? Yeah. Tukaangalie diaper change. Kama nahitaji nimchangeie kwa truck, kwa trunk.
Mm.
Tumwangalie.
Angalia.
Kwani hutoki?
Inatoka, nimechoka miguu hata. Nataka kustretch.
That was good. Thank you. That was a good drive. Mambo gege. Ni aje?
What?
Kesi ameamka, amefungua macho. So guys, ni mchange mbio mbio.
Amefungua macho.
Yeah.
Ah.
Kuja mkaone aki kamefanya vizuri. Aki mami. Good job mama. You did good. Aki umelala the whole journey. Yeah. Kichange we diaper and then tuingie Restaurant Depot, tuende tutafute mbuzi. So guys, ngojeni sisi tuingie huku tutafute tafute kambuzi. Yeah. But I think si hatuna kadi, si ndio? Hatuna kadi, lazima tuingie huku ndani tuambie huyu ako military, watamuingiza.
Vuta hiyo kinini cha kuonyesha.
Ngoja kwanza tuende tupewe nini pass ya kuingia. Sasa tuonane mabaadaye my people. So guys, ni kubaya. Kubaya, si hatuwezi ingia. Kiki, usikae kwa steering tafadhali. Okay? So guys, si tumeambiwa hatuwezi ingia juu ya watoi, ni mtu mmoja juu hatuna account huku. Juu tungekuwa na account wangesainia mtoto waiver ya kuingia. Hivyo ndio tumeambiwa. But Baba Kaden amepewa pass ya kwenda kushop. Mimi na watoto wangu tukarudi kwa gari as we wait for our daddy. Stop. Naona nakwambia utarudi huko nyuma ukianza tabia mbaya hapa hivi. So tukabidi turudi kwa gari. Hata Kiki amenichanganya kwenye nilikuwa nimefika. So sisi tutakaa hapa as we wait for Baba Keke aende a shop mbuzi. Amekuja, sijui nini amesahau. Ni nini?
Unataka nini ingine?
I think mbuzi. Waende ukiona kitu utanipigia.
Eh. Okay.
Yeah, I think ni mbuzi tu. Sidhani kuna kitu ingine and then tutaenda Costco.
Sawa.
Yeah.
Nimeenda kuko. Daddy imeenda wapi?
Daddy ameenda nini? Restaurant Depot.
Chukua nini? Nyama ya mbuzi.
Kwenye mabodi. Lele.
Usifiche KK, usifinye anything hapo. Tutakosana na wewe vibaya. Sawa? Nimekwambia usifanye nini? Usifinye anything. Okay? So guys, kama uko Fort Riley, Kama uko Fort Riley na una hii kadi ya kukuja kushop Restaurant Depot, as long as mko in the army mnaweza pewa pass ya kuingia, but mkiwa na watoi, ujue watoi hawawezi ingia mkipewa hiyo pass, 'cause the only way mnaweza ingia na watoi ni kama uko na account huku ya Restaurant Depot yenye unaweza add mtoi kwa hiyo waiver, apewe waiver just in case kitu ikiweza happen huko ndani, okay? So si tumekuja tu kwa tunajua hizo vitu, so as we learn tunataka kuambia watu, ndio kama unajipanga kukuja ujue the situation, alright? Na nimesikia vibaya vile nilikuwa nimeplan maybe kuzunguka huko nitafute vitu juu anakuanga na vitu poa poa na cheaper. Naweza kuwa na nyanya, maembe. Oh no. Acha niweke simu yangu nini sauti ndio baba Keke akipiga nisikie. Nini mbaya? Nini mbaya? What happened? Ooh.
Hi guys.
Sauti. Ni nini Casey? Hebu nione Costco yenye iko karibu na sisi. It's okay mama. 2.7 Direction 9 minutes. Ni nini mama? What happened?
Nitaka cookie.
You want cookie?
Nitaka.
Enda pale nyuma. Hauwezi kulia cookie hapo. Rudi pale nyuma. Go back. Back, back, back. Enda back. Rudi nyuma. Rudi kwa siti ya KK. Chunga usianguke. Hivyo utaanguka. Sasa hivyo utashuka aje kama mtu kangu? Tune ameanza kulia. Nimtengenezee maziwa akunywe. Shika, kaa kwa siti ya KK. Mami atengenezee Casey nini? Maziwa akunywe. It's okay mama. It's okay. Wewe ameleta shida. Shika. Njaa. Ni njaa. Imemchenja kopoa, hii sasa ni njaa inamsumbua. Mama. Okay, pole. Mtu hawezi tengeneza kofia. Pole. Acha zangi na maziwa yake. So ngoja tu feed kabebi hapa as we wait for Baba Kaden. Daddy ameenda wapi KK?
Menda.
Ameenda wapi?
Menda.
Shop. Kununua nini?
Lulia tikinade.
Kununulia chicken nuggets. Ameenda kununua nini? Mbuzi.
Lulit.
Ndio huyo daddy.
Ayo.
Hello?
Hello?
Eh?
Unataka ngapi?
Si mbili.
Mbili.
Eh, wanauza aje?
Ah, kuna hii moja ya 40 pounds.
Aha.
Na sijui kwa pound wanauza pesa ngapi.
Aha.
Hawajaandika bei.
Si ni ile ya gunia?
Ni ile ya gunia.
Ah. Unataka tuchukue ngapi, moja ama?
Unaona aje tuchukue moja.
Tuchukue moja? Okay. Sawa basi.
Nataka haida.
Na nini ingine? Ukiona maembe poa unaweza chukua.
Maembe. Labda nitafute, sawa.
Wanakuanga after umetoka huko kwa mafreezer kwa nyama, hii side ingine ya fresh produce utapata mamaembe.
Okay.
In case upate. No pressure.
Sawa sawa.
Nini ingine si ni hivyo tu?
Ni hivyo tu.
Okay, sawa. Daddy anakuja.
Hi Daddy.
Okay.
Hi Daddy.
Daddy ananunua nini? Nyama.
Hi Daddy.
Ameenda anakuja.
Hi Daddy.
Daddy amefanya nini? Amekata simu.
Hi Daddy.
Uko aje?
Poa.
Kish kish. Uko poa? Na nini? Uko nini? Nimefanya nini?
Ayo.
Daddy. Yeah?
Wewe tunachukuanga lamb ama goat?
Okay. I think ni goat.
Ni goat.
Kwa nini?
Oh, juu kuna lamb na kuna goat.
Tunachukuanga goat.
Oh, yaani goat hizi ni 24 pounds na hizo ni nini?
Hi Daddy.
Na lamb ni nini?
Hi Daddy.
40. So unaona aje? Mbili.
Chukua moja moja moja.
Moja moja aje?
Lamb na goat.
Nataka hivyo?
Sijui kama vile itakuwa hii lamb na goat.
Sijui, unajua ni juu tumezoea goat, but lamb inakuanga poa pia. I don't know. Ama tuijaribu.
Lamb kondoni?
Eh?
Kondoni?
Kondoo ni lamb ama?
No.
Sijui kuzi differentiate
Hebu acha niangalie.
lamb na
Hi
Nitachukua
goat.
Daddy.
kondoo.
Hebu ongelesha KK kidogo.
Hi Daddy.
Hi Kiki.
Hi.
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 Mambo Kiki.
Poa.
Sema nisikie.
Mimi uko kwa gari unamgoja.
Sawa, ningojee nakuja.
Weko gali ni goda.
Okay, daddy amesema anakuja.
Nakuja.
Okay, hang up. What?
Gol bati.
Na usi call back. Leta simu ya mami. Kai sijui venye nitaichukua hiyo simu. Leta.
Daddy.
Na kesi unafinya hii maziwa. Kwani ulikuwa njaa? Njaa aje mama? Si unafinya? You're not joking. Yes. Ngojeni tungojee baba KK. Tuone nini atanunua. Sawa sawa. Umepata nyama buda?
Nimepata nyama.
Hebu nishikie huyu kidogo tu. Memshika. Nishamchange.
Kuwa baridi huko ndani.
Akakunywa maziwa. Hujapata maembe? Ama hujaangalia?
Nimetafuta mimi sijaziona.
Hii ndio lamb. Inakaa kubwa tu.
Ni kubwa.
Imetoka pesa ngapi?
Hii, hebu guess. Ni expensive.
Lamb lazima ikuwe expensive than goat. Imetoka one something.
200.
Eh? Ati 200? 200?
Lamb ni expensive kuliko goat.
Mwe?
Ama umesahau tulikuwa tunanunuliania nyama kitambo.
Ati?
Umesahau kitambo tulikuwa tunanunuliania nyama. Hii utapata mpaka nyama ya stew.
Ni 200? Ile ingine tulinunua nyama goat mbili.
Ununua 80.
Goat moja ilikuwa 80.
80 160.
160.
121.
Hii inakaa kubwa hata.
Hii ni kubwa.
Okay. Ngoja ingize kwa nini? Then tuende tusonge Costco. Kama mama.
Hii sio mbaya, mimi sijaona ikiwa mbaya.
Ati?
Hii lamb sio mbaya.
Hiyo si mbaya.
Au unakumbuka tulikuwa tunanunuliania nyama kitambo?
I know. Venye zilikuwa expect. I think tulikuwa tunachukuanga lamb.
Tulikuwa tunachukua lamb, goat, goat.
Hatukuwa tunachukua goat. Juu mimi nilishangaa mbona goat za huku ni cheap hivyo?
Ni hii tunaweka kwa hii kweli? Haiwezi toshea hii.
Yeah, sidhani. Ah, utatandikia hizo manini. Toa nini, toa hii, toa hiyo stroller. Tandikia garbage bag hapo chini just in case. Isi melt.
Ati melt.
Unajua sahii ni mawe, si ni mawe sahii?
Eh.
Eh, itandikie hizo manini.
Inaweza melt.
Gari yacho ikinuka manini mambuzi.
Ita melt.
Hii hata inaweza ingia mbili. Uingizie hapo mwisho na huku mwisho.
Mwisho na mwisho.
Eh. See, that was the thing. In case imeltie huko ndani.
Niwekee hapa ndani.
Uiweke hapo ndani.
Eh, ni kizito sana.
Ni kizito? I hope si mafuta tupu.
Hata ikiwa mafuta inanichoma.
Ah.
Heri kuwa mafuta inanichoma. Eh?
Juu zile zingine anyway zilikuwa konda.
Eh.
So guys, unaona tushanunua kalamp
Hiyo nyama ingine ilikuwa konde sana.
ketu sana.
Alafu hapo haikuwa tasty hivyo.
Haikukuwa tamu. But ilikuwa tamu though, we wacha kuichocha hivyo.
Wacha tusikie hii.
Mimi nilisikia, ngoja tusikie hii tuone.
Hata nimeangalia alikuwa anasema nirudishe, hapana. Nimesema wacha tujaribu.
No, juu hata it makes sense. Unajua ungenunua kamoja kale ka $80. Ni nothing. Naona nilikuwa nakwambia lazima tununue mbili. And then sasa hapo katikati utaandike ingine juu. Ama utaifunga?
Hata ingine nimenunua 160.
Kwa hivyo ina make sense.
Na hii ni kubwa. Huko twingine naangalia naona ai ni nyama.
Ni tudogo, ni tukonda.
Eh, hata tumehangiwa. Bwana.
Tunakaanga si kaa tumbuzi. Sijui tunakaanga kama tunini. So guys, we have nyama. Hii nyama ndio tumekujia 2 hours. Hopefully ni worth it. Na isikuwe ngumu, kakuwe karahisi vizuri.
Hii
But venye Baba Keke ameivana kuchoma hizi nyama, hii nyama lazima itakuwa soft by fire by force.
lazima inakuwa sawa.
Haiko sawa hivyo.
Kwa sawa, si ndio?
Anakaa kama binadamu kamewekwa hapo.
Basi tushike.
So saa hii tuende Costco. Tuko poa. Keke, usisukume hiyo kitu, ni mzito.
Ui,
Ni nini uwi?
iyo gari, iyo
Ah, ebuka hapo.
Ah, hii si inaenda kutoka.
Eh, iweke hapo tu. Tunaenda Costco iende kutoka. Costco hata nimeona si mbali.
Ui,
Sio mbali?
Ni kama 9 minutes from here.
Ah.
So tutaenda Costco tuchukue kenye tunachukua and then tuende tutafute kitu ya kukula. Si ndio? Na tuangalie, tutagugu tuone ama African market iko karibu. So ngoja niweke watoi. Tuende Costco, my people. All right. So Zidadi ametununulia la naitwa lamb ya B, si ya B, ya B lamb.
Nimenunua lamba.
Yeah, I think ni ile mbuzi tulikuwa tunanunua New Jersey. Sidhani tulikuwa tunanunua goat.
Hii line tunaenda
Tunaenda kwa light tuende right. Ni kama hapa.
hapa.
Si hapa, huko mbele. So guys, tuko Kansas. Kwa ndio Kansas inakaa.
Ni gani?
Ni hapa. Ah, hiyo ni one way.
Ile mbele.
Sasa tuko Kansas City. Yaani hivi ndio inakaa Kansas City.
Kwa hii line.
Tuna make right. Ay. You know. So guys, sahi tuko en route to Costco. Huko ndio tunaenda. Karibu niulize hapa kwani wako na nini? Ile kitu ya watu ya kuzunguka hivi. Hi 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 hi. Sasa tumetoka. Hiyo ndio Kansas Town. Sema welcome to Missouri. Tuko Missouri. Ah, tuko Kansas. Tuko Missouri sasa. Ni anaburuka. Hi.
Wichita, whatever.
Si hata hatujui. Tunaenda tu. We are just going.
Driver mdrive nyi wote.
Oh, zitapotea.
Otherwise
You get lost.
tajipata tumeenda sijui wapi.
Kushambua sana.
I think ukae on the left. Ndio utanini. Utatonton ya kiki on the left. So guys, ndio tunaenda kuingia Costco. Huh? Tutachukua hapo hivyo. So ngojeni tuingie Costco tuone what they have. Yeah?
Unaenda hapo.
Tunaingilia hapa. Enda ukae na daddy. Ingia hapo ndani. Hiyo ni exit, ile ndio entrance. Chuchu. Tuingilie hapa. Uye, kadi imekubali. Niko nimeona ni kama hiyo kadi haitakubali. So guys, ngojeni tutafute tafute huku ni nini tunataka. Yeah. Tutanunua zile mamuffin tukipata.
Umekumbuka?
Yeah? Just in case tupate. Je, bebe ndio hizi margarita hapa hivi.
Ni pombe. Unataka?
Nawe. Sitaki. Guys, tumemalizana na mambo ya Costco. Aki tumekula huko.
Au mtu anashiba.
Huko mtu anashiba.
Hey.
Ukitoka from one corner to the other, unatoka kama umeshiba.
Eh.
Mpaka tumekula fish, chicken.
Kuja kiki.
Tumekula kila kitu. Funga hiyo mlango. Huyo kwanza ingiza huyu. Kiki. Hebu enda kwa daddy, uingie kwa gari. Enda. Watoto huko wanakimbianga ni kama kanjao kamefunguliwa. So, hii samaki walikuwa nayo kwa hizo kupewa hizo free free, tukakula and then ime drop. Tukasema you know what, lazima tutaichukua. Yeah, and then ilikuwa nimemiss smoothie za Costco, pia nikachukua. And then tulikuwa tumemiss baked chicken, pia tumechukua. So roughly Costco tumechukua tissue papers, wipes mbili za box mbili za wipes za mtoi, sabuni ya kuosha vyombo na ya dishwasher. Okay, I think that's it. Huko hatujanunua vitu mingi. So next place tunatafuta place maybe tutaenda kukula, hata kama tume snack snack huko bado lazima tutafute place ya kukula. Okay? Huko wanakuanga na African restaurant. Twende home.
Mnataka kuenda wapi? Chiki hawa.
Nini?
Kila mtu Black Label.
Guy. By the way guys, kitu yenye nimeona different na Costco ya huku na ya home ni place ya pombe. Hey! Ayo mbili ni za pombe. Sijui mbona siku record that. Hey. Najua sahi wanaanza kuintroduce Costco. Ama maybe kuna Costco zenye zinakuwa na pombe mingi, ni venye hatujui ni ujazi. But hizi my people ningewaonyesha. Ayo mbili za makali, hiyo ingine ni wine. Eh? What? Wow.
Noma, noma.
Anyway, kila kitu Kansas zinanishangaza, mpaka Walmart wanauza pombe huku na piu piu piu. Jazi hakuna.
Hakuna hiyo maneno jaza.
Hakuna hiyo maneno. Ni I think state unaenda, state ni different.
State iko na sheria zake.
Unakunywa? Unipe smoothie kama ukunywe. Sasa unataka aje twende home?
Unataka kuenda place ingine?
Nataka twende nyumbani?
Mimi sijui kama kuna place ingine kuenda saa hii. I don't think so.
Sidhani. Watu hata wamechoka. Heri twende tukijionanga na mapema. Twende tupumzike. Si ndio?
Saa hii ni saa 9.
Hii masaa ni poa.
Saa 9 tutafika almost 5:30 huko.
5:30. By the way, hatutaki kufika nini usiku. Yeah, I think guys tuta Tutafupishia wa trip there. Yeah.
Kuna next time.
Hey, next time bado tunateremka. Tumeona Casey amebehave so far.
At least tumekuja Costco, tumeona Costco.
Yeah.
Tumeenda Restaurant Depot. Hizo ndio vitu zilikuwa zimetuleta.
Iko wapi kadi yangu ya Costco by the way?
Restaurant Depot na Costco ndio zilikuwa zimetuleta. Na tushaenda.
Na tushaenda.
Sa next time hata hiyo 4 day weekend ukitaka ukuje huku ubook hoteli ulale, uamke the following day uanze kutafuta.
Next time tutakuja kutafuta kutembea. Tutembee. Tutembea tembea, si ndio? Tutakuwa tunakuja tunatembea tembea kidogo, tunajua ma area.
Yeah.
Yeah.
Alafu ona hiyo upepo vile.
Hiyo upepo ni mbaya kwanza. Ai, kwani huyu hakukatia?
Huh?
Hakukata with the chicken.
Hodi, hodi, hodi.
Mimi nimeshiba.
Hizo tu kuonja onja.
Nasikia nimeshiba.
Mtu labda haja
Nani Costco mtu anatoka from one corner to the other.
kama umeshiba mpaka unapewa mpaka
Kabla umalizie ile kona, by the way umeona pa kumalizia unamalizia mpaka na kadrink.
na drink.
Wanawambia that's it. Na tumekula.
Nakwambia ni hivyo sasa, endeni.
Ha.
Enda ulipe.
Yeah. Ah, guys, tukule kule. Hapa sidhani tutasimama sana juu Casey akijua tumesimama sana ni balaa.
Washaamka.
Na ashaamka, hopefully alale tena. Juu tuko na good 2 hours za kudrive. Nicheki huyu. Nimekuja Costco kununua tu vitu tuwili. Ananikumbusha hiyo maisha ya Jersey. Akijua si tumeihustlia kutoka Fort Riley's.
Hapa ndio anatoka tu hapa kwake home.
Imagine, it's not fair.
Alafu utapata kuna mtu anaishi hapa. Kuna mtu anaishi hizi nyumba na hana membership.
By the way, ni kweli. Kwenye hata si tunakuwa na membership. Hii ni kupewa.
Hiyo ni membership.
Hii ni kuadiwa kwa akaunti ya wenyewe.
Bado ni membership.
But huko huwezi ingia bila kadi tu. Ngojeni guys, si tukule and then tuende tupatane kwa njia sawa sawa. And make sure mme like the video.
Much, much, much later.
Did well. We, my people, ndio kufika nyumbani. Huh? I think kurudi kwa center ya nyumbani.
Center, tuko center ya home.
Sijui kama mnaona, kuna jua sana. Ah, ndio ka center ketu. Yeah? So tumefika. I'm so proud of Casey. Oh my God. Yani tumeenda 2 hours ajalia, tukarudi 2 hours bado mtoto ametulia. Thank God. Tumeona tunaweza enda road trip.
Nadhani road trip.
Si ndio?
Hata nini tukifika.
Ate atafanya?
Atalia tukifika, ataamka tukifika.
Ashaamka, sinamsikia hapo hivyo.
Si ndio unasema anaamka ukifika.
Hapo pamefunguliwa.
Ayo hii inaweza fungwa.
Niamua apitie mahali achukue ka kitu. Huh? As we go home. Najua leo ni ka weekend.
Wafunge hapa leo.
Bebe uharakishe juu utafanya Casey alie.
Naharakisha. Ni very fast.
Yeah, so be fast.
Ai.
Hatutaki kalie after ametufanyia hivyo vyote.
Ai. Nipe simu.
Ametufanyia uzuri hivyo vyote. Au ndio huyo? Oh yeah, kameanza. Ameanza kulia. Na ndio alikuwa ametulia. I feel bad so. Meingia aka kabisa. Leo ni ka weekend my people. Tajuaje? But you know funny thing. Huku Kansas wako mpaka na drive through. Drive through ya liquor. Can you imagine that? Eh? Sisi hatunanga ati uwekewe drive through. Hii, ya kununua ka ai where ulisikia wapi? Huku Kansas kuna drive through. Hu. Oye, mtu huyo anataka kulia nitasikia vibaya akitulilia na ndio ametu Yani kaindi yako. KK, thank you. You are such a good boy. Okay? Hata Casey, she's such a good girl. Yep. Tumwekee hivyo. Kai, asilie na huyu baba yake haharakishe. Kwa tunasikiza amapiano. Amapiano za gospel. Unataka hi guys?
Nitikilie hagai.
Unataka kushikilia hi guys? Wewe unajua kushikilia? Oh, hujui kushikilia. Hebu ambia Casey no, no crying. Ambia Casey hakuna kulia. Aka kwa trunk. No, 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 no. Guys, I think leo ilikuwa tu kwenda Kansas kujionea, kuona Restaurant Depot, kuchukua kambuzi na Costco. Oh yeah, aki asilie, aki I feel bad.
Ameanza kulia.
Juu unajua tungepitia Henry Gate. Saa hii ni kufika tungekuwa home.
Eh, sasa ningekuwa home.
Angelia kuleta ID yako mbio mbio.
Wangu.
Kuanita.
Aki woye.
Daddy. Kuanita.
So
Hiyo kakali.
nini na mimi?
Kakali.
Hiyo
Corona.
corona.
Nani anajua ni makali umekujia tikakali? KK.
Kakali.
KK.
Kakali.
Hey, kakali.
Kakali.
Wewe hutaki kakali? Si ndio?
Kakali ya dadi, si ndio?
Kakali mami.
Wa, mi hapana, mi sipatangi kakali. Huyu ni ya daddy peke yake. Kwa mchomezi peke yake. I'm not there.
Keki ya kombe.
Keki kikombe. Very funny boy.
Very funny. Very funny pa. Hiyo drive ilikuwa aje baba KK?
I go too fine, by the sio mbali.
Iko poa?
Okay.
Nika drive kapoa.
Kadrive kapoa sana.
Yes, KK. It's funny. Ya hata mimi sijaona. Tulikuwa tunashinda tukiona na kama
Mbali.
ni juu ya Casey. Hey, Casey by then venye alikuwa mdogo.
Drive ya kesi ni mbali.
Ai, tungeona ikiwa mbaya. Ingekuwa ni ile analialia, ile kulialia yake. Kwambia leo amebehave.
Na ame maintain hata sasa ame maintain.
Imagine, mi saa hii hata nikiwezaona tukililisha huyu mtoto nitasikia vibaya. Na ndio ametu respect.
Na wamekaa hata hatujamtoa kwa hiyo nini.
Imagine tukimuingiza hivyo mpaka penye tunasimamia. Imagine kwenda same thing, kurudi same thing. And then uniambie ukae kae hivi unasikia mtoto akililishwa.
Mama kafunika.
Huh? Sijamfunika.
Amejifunika macho.
Ngoja ajifunika juu kuna kajua. Anapimia na hiyo kofia. Unaweza enda kuifanya hivi.
Unapimia.
We, ilikuwa hiyo ndio ilikuwa inamnyamazisha.
Hiyo ndio ilikuwa inamnyamazisha.
We. As long as haijamfunikia mapua na nini na mdomo. Ako sawa.
Kachambamba.
Ako sambamba. Tumerudi our shagi. Patata Kansas nimeona bado ni ocha.
Kansas.
Yeah. Kai, umesema utukulishe hiyo tu.
Ah, wewe kula sana.
Ha?
Hata huko ni ocha.
Si ndio nimeona hakuna ati hata tau tau nimeona.
Labda hatujatembea tena. Tutatembea tembea.
So hii ilikuwa ya kununua vitu. Hii ingine itakuwa ya kutembea.
Next time tutaenda Friday.
Aha.
Tulale huko tuamkie huko.
I know, right?
Yenyewe mtaki kuenda asubuhi. Mama mwamke asubuhi mapema. Mwenda mkikula breakfast.
Why? Mwani amke asubuhi mapema.
No, inataka unaenda weekend. Nasema hii weekend tunaenda place fulani. Hii weekend tunaenda place fulani.
Yeah. Anyway, guys, I'll end my video there. Thank you for the love. Thank you for the support, guys. Nyinyi ni watu wa true na nawapenda tu sana. Mmeni support. Imagine tuko 25,000 subscribers. Ah? Wow. Aki make sure ume like hii video na let me know what you think about it, okay? So see you Into our next video. Adios, my people. Bye bye.